Percentage tumefika kama asilimia 65 mpaka sasa ya mradi, na sasa hivi tuko katika hatua ya girders. Ndio tunatarajia kumwaga bimu Jumatatu. Baada ya bimu, maana tutaandaa slabu ya mita 60 katika spani ya mita 140, tutaandaa ya mita 60. Jumatatu tunaanza kumwaga bimu ya mita 60, then next baada ya hapo tutafungua kwa ajili ya kudivert maji. Tukisha divert maji ndio tutaandaa kipande. Matarajio, mradi huu unatarajia kukamilika according to contract, unatarajia kukamilika mwakani mwezi wa 6, na kwa jinsi progress ilivyo na percentage tulivyofikia, kuna uwezekano ni mkubwa kukamilisha ndani ya wakati wa contract. Kwa zinakaribia, na ndio maana tumeigawa hii section, tumeigawa hii project katika section mbili, kwamba tumetengeneza cofferdam kwa ajili ya kuziba maji upande huu tunaofanyia sasa hivi. Tumetengeneza cofferdam upande ule. Baada ya hapo, baada ya kumaliza spani hii ya mita 60, tutafungua na kuanza spani ya pili, wakati huo maji tumeelekeza upande wa pili.
Kujionea mwenyewe maendeleo ya mradi wa ujenzi wa daraja hili linalovuka mto Mkundi katika eneo hili la Berega, kitongoji cha Mlingoti. Mradi huu ni mradi muhimu sana ambao napenda tena kurudia kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa shilingi bilioni 7 milioni 900 na laki 1 na ushe kulijenga daraja hili. Daraja hili ni daraja muhimu sana kwa sababu litaunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga kuingia katika wilaya ya Kilindi. Kutoka hapa barabara hii itakwenda mpaka Makuyuni katika eneo hili la Kilosa na itaenda kutokea katika kijiji au mji wa Kikunde katika wilaya ya Kilindi. Na kutoka Kikunde itaenda Songe, makao makuu ya wilaya ya Kilindi, Kiberashi mpaka Handeni na kwenda kutokea Mkata. Na hii barabara ni muhimu sana. Nilikuwa hapa takriban miezi mitatu iliyopita na tulikuta ndio wameanza kuchimba chini na kuingiza msingi. Lakini nimefika leo nimekuta hatua kubwa sana imepigwa. Tayari wamemaliza msingi na sasa wanaanza kuliweka daraja lenyewe katika nusu ya kwanza ili waweze kuwahi msimu wa mvua. Baada ya kuangalia mradi wenyewe na kuongea na mkandarasi, hatua kubwa imepigwa na ninapata matumaini kwamba kweli mambo yote yakienda na mkandarasi akienda na juhudi hii na kasi hii, na hakika kabisa daraja hili linaweza kuwa limekamilika ama hiyo Juni mwaka kesho kama tulivyokubaliana, au hata miezi miwili au mmoja kabla.
Mradi wa daraja hapo unaoendelea, mradi huu una faida kubwa sana kwa sisi wana kijiji wa kijiji cha Berega, kata ya Berega na vijiji vingine vinavyozunguka kata hii ya Berega, kwa sababu huo mto ulikuwa ni mto sumbufu sana. Wagonjwa waliokuwa wanaenda hospitali hapo walikuwa wanapata shida kuvuka, lakini kwa bahati nzuri baada ya ujenzi wa daraja hili tunamshukuru sana Rais wetu Samia, Mheshimiwa Samia, tunamshukuru sana mbunge wetu Profesa Kabudi kwa kupambania ujenzi wa daraja hili. Itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa sababu hii njia hii ni kubwa ambayo barabara hii inaunganisha na wilaya ya Kilosa kupitia wilaya ya Gairo mpaka Kilindi mkoani Tanga. Kwa hiyo tutanufaika kwa kupitisha mazao hapa na wanafunzi kupita katika daraja hili. Kwa hiyo imekuwa ni faida sana kubwa sana kwetu.